Sawa Esther, tuendelee bwana, ya mambo bana, tuwaachie wenyewe.
Si tuendelee na Esther Dalali wetu. Watu wenye uchumi wa kati sisi.
Ehe, washa data.
Data. Washa data.
Mpoki, ulikuwa una maswali, muulize.
Maswali yapo. Unajua hapa tuko kwenye kipengele kinaitwa Washa Data.
Okay.
Na huyu dada mnayemwona anaitwa Esther Dalali, na kwenye Instagram kwa wale ambao watu wanaotaka kuingia Instagram, ingia andika Esther Dalali Cosmetics, eh?
Yeah, Kiswahili.
Underscore.
Esther Dalali tu.
Esther Dalali, andika tu Esther Dalali utamwona ni dada fulani hivi ambaye wakuja, dada ambaye unaweza kumwambia request njoo. So tafuta usafiri njoo. Chukua kihatarishi njoo.
Sasa huyu si ana usafiri wake?
No. Wanaachaga magari hawa. Unajua kuna mwanamke akwambia hivi, chukua chochote hapo kinachowaka njoo. Kicha kutoa machozi. Lakini unaomba request njoo au weka mafuta njoo. Esther, katika maisha yako umefanyiwa umeweka puto, eh?
Mm. Mhm.
Ukaenda kwanza, umeenda Uturuki.
Mm.
Ukaweka puto kwa ndege.
Ndio. Ndio.
Ukarudi na puto lako tena kwa ndege.
Ndio.
Ukatoka tena hapa Tanzania na puto lako tena kwa ndege kwenda kulitoa.
Kwenda kulitoa.
Hizo gharama nilipa nani?
Eh. Kupendwa raha.
Wewe. Roman.
Ai ai.
Ai ai.
Sisi tubaki tupendwe na mama zetu wazazi. Ehe.
Tafuta hela ndugu yangu.
Tafuta hela kweli. Sasa mtu anayekupenda atathamini afya yako, atathamini kila kitu chako.
Mhm. Mm.
Ndio mwanamke kaumbiwa hivyo. Mwanamke kaumbiwa kupokea.
Ah, okay.
Umeelewa?
Mm.
Mwanaume unatafuta, mwanamke ni pambo.
Ndio.
Kwa akiona pambo langu linagafirika, atafanya njia moja au nyingine pambo langu likae sawa.
Mwanamke huwa alikuwa linyauke muda wote.
Ye, mwanamke ni ua. Kwa hiyo akiona hivi anambia, mama kuna shida gani?
Mm.
Uzito umezidi, pressure.
Mm.
Tufanyaje?
Ila hata yeye mwenyewe uzito kwenye mapenzi yenu aliuona. Unajua mpaka mtu kaamua kwa kueputa, maana unaona hapa kuna vitu vinanikwamisha. Mama kuwa flexible kidogo.
Ni kweli aliona sichakariki sana. Akasema hapa lazima tupungue.
Lazima puto lihusike. Almost gharama ilikuwa kama shilingi ngapi hivi? Kila kitu.
Kwa hiyo kwa sababu anasafiri.
Alospendi.
Unajua kwa mwaka jana sio sawa na mwaka huu.
Mm. Mm.
Unajua baada ya corona vitu vingi sana vilishuka bei.
Mm. Ndio.
Unajua hata tiketi za ndege hazikuwa ghali sana, kwa kusafiri ilikuwa ni rahisi.
Mm. Mm.
Yani vitu vingi corona ilivyoisha, vitu vimeanza kupanda bei saizi.
Mm. Wakati ule vilikuwa chini.
Sio ghali sana kwa kweli. By then tiketi ya ndege kwenda Dar tu Uturuki via Dubai dola 600, 700, unaenda unarudi.
Mm. Na plus hoteli.
Hoteli hapana.
Hoteli
Fanya 800.
Plus hotel labda fanya 1000, dola 1000.
1000. Na unasema ulienda na mwenzio.
Nilienda na mwenzangu.
Alilipiwa na nani?
Mwenzangu huyo dadangu anafanyaga biashara za kwenda huko mara nyingi.
alikuwa ameenda
Kwa hiyo
Ah, okay.
kibiashara.
yeye alienda kwa kibiashara mwenyewe,
Mm.
Mkawa pamoja.
nikasema kwa sababu anaenda tuwe wawili, si unajua tena.
Kweli. Okay. Huyo mtu bado uko naye mpaka sasa hivi?
Mpaka kesho.
Mimi kwanza ningetoa hiyo hela. Ilikuwa dola ngapi? Nimesema dola 1000 kwenda 1000. Mimi ningechimba kaburi hapa afu kunatoa hela mkono wa kushoto. Nikimaliza nafukiwa. Kwa huyo ndo baba mtoto.
Kwani? Hapana.
Tusirudie makapikapi huko nyuma, eh?
Baba mtoto mwingine.
Mwingine. Ah, okay. Baba mtoto lakini hajasema anataka kutoa chochote, kakaa kimya. Yeye alishatoa mtoto.
Ishatoa mtoto basi.
Yaani nilijua anapoenda. Yaani nilimuona kabisa Mpoki anapoenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unatuambia kwamba wanaume wanatakiwa watunze wapenzi wao kwa kila kitu.
Kabisa. Yani ni mandatory.
Afya,
Kio ndo kubwa kuliko.
afya.
Yeah.
Sawa.
Jioni ya leo.